Ukristo kumuigiza Yesu, because katika nchi ya Philippines, ingawa wakati huu sijakuwa kwa runinga mara nyingi, lakini mara nyingi huwa anaigiza vile Yesu alisulubiwa, kuna mtu anajitolea anadungwa msumari, mambo kama hayo yanaendelea kule. Je, ni haki?
Kwanza kwa upande wacha nianze kwa upande wetu Waislamu. Waislamu, najua sisi kwanza Waislamu hatuamini ya kwamba Yesu alisulubiwa. Waislamu hatuamini kwamba Yesu aliwekwa msalabani kwa sababu Korani yetu inatuambia namna gani? Korani 4:157.
Angalia hapo 4:157. Kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua,
Kwa hivyo tunaambiwa categorically ya kwamba Nabii Isa ambaye nyinyi mnamuita Yesu hakuuawa. Sasa kama hakuuawa ilifanyika nini ama alienda wapi? 3:55. Ama hapo chini.
bali Mwenyezi Mungu
Ama malizia hapo chini.
alimnyanyua kwake.
Yaani sisi tumefundishwa kwamba na Korani inasema ya kwamba Yesu hakuuawa bali walibabaishiwa mtu mwingine anafananishwa sura na Isa wakamsurubu yeye wakifikiria ni Isa, lakini Mungu alimnyanyua akampeleka kwake. Lakini hatujaambiwa mtu ambaye alibadilishwa hiyo sura alikuwa ni nani.
Kwa hivyo Yesu hakusulubiwa.
Hakufa.
Kwa hakufa na hakusurubiwa kwa mujibu wa sisi Waislamu.
Kwa hivyo Wakristo ni waongo.
Wakristo sasa wewe ndio ungeniambia kwa sababu wewe ni moja yao. Na wewe ndio kwanza mwenye kuamini. At least wewe unaamini ya kwamba alisulubiwa na akakufa msalabani. Kwa sababu mimi naona kuna utata mwingi sana katika kifo cha Yesu katika upande wa Wakristo.